Msikilizaji wetu wa Simulizi Club kutokea popote ulipo duniani, iwe ni bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, nikukaribishe sana katika sehemu ya 15 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Msikilizaji, jina langu naitwa Sumai Salum. Asante kwa kwamba bado unaendelea kutufuatilia. Ni simulizi yake Zuberi Maruma, msikilizaji, mtunzi huyu kutokea nchini Tanzania. Lakini kama huja subscribe channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo ili uwe unakuwa wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekusogezea hapo ulipo. Sehemu ya 14 siku ya jana tuliishia hapa. Kumbe alikuwa amelala baada ya kukimbia katika lile pori kwa muda mrefu. Baada ya kufumbua macho yake akapokelewa na mwanga wa jua ambao lilikuwa ni kama la saa 4. Akapiga mwayo mmoja mkubwa na kujinyanyua. Ilikuwa ni lazima aendelee na safari kutoka katika lile pori. Katu hakujua kuwa ile aloitambua kama ni ndoto haikuwa ndoto, na laiti kama yule simba angemkamata pale alipomlukia na kumlalua, huo ndio ungekuwa mwisho wake. Ila Mungu, msikilizaji, alikuwa upande wake. Yule malaika ndiye aliyemuua yule simba baada ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Kitendo hicho ndicho kilichomuudhi Waluvaa na kumpandisha hasira maradufu zaidi ya awali. Aileen alizidi kukimbia na ghafla mbele yake akakutana na njia panda. Akasimama pale na kuwaza kwa sekunde kadhaa, ni njia ipi sasa ya kupita katika zile njia tatu? Na leo sehemu ya 15 tunaendelea hapa. Akatazama na mbele kwake akaiona njia ile haina tofauti na ya nyuma aliyoipitia, kwani nayo ilikuwa na pori kama ya kulia kwake, ila yenyewe haikuwa na miiba. Akanyanyua mguu wake lengo apite njia ya kushoto kwake, kwani aliamini angepata msaada mapema na ndo njia sahihi. Ila kabla hajaushusha mguu akasikia akiitwa kwa ukali nyuma yake, Aileen! Aileen! Usipite huko! Akageuza shingo kutizama alomuita, akakutana na kijana mrefu wa Kiarabu alokuwa na sura nzuri ambayo hakupata kuiona kabla. Kijana yule aliokuwa akavaa nguo nyeupe ilo wakawaka na mkononi alikuwa akashika tasbih na kitabu kidogo. Aileen akabaki kaduaa akimshangaa mtu yule. Kabla hajachukua maamuzi, akashtukia akiitwa kwa pamoja, yaani mbele yake, kushoto kwake na nyuma kwake alipotokea. Aileen! Aileen, muongo huyo! Muongo huyo anataka kukuangamiza. Pita njia hii, ndio njia sahihi yenye msaada kwako. Aileen akageuka akakumbana na mtu yule yule, sura zilifanana. Walikuwa ni kama mapacha wanne na wote walishika vitabu vile. Sasa kelele zikatawala na kumsumbua masikio yake. Pita huku, pita huku, pita huku, pita huku, ili mradi tu kero. Sasa alikosa maamuzi na katu hakutambua nyuma yake alikuwa akija faru mwenye hasira juu yake. Si mwingine ni Mary mwenye lengo la kumwangamiza pale pale akiwa angemkuta yuko njia panda. Msikilizaji, sasa kelele zikatawala na kumsumbua masikio yake. Pita huku, pita huku, pita huku. Aileen alikosa maamuzi na katu hakutambua nyuma yake alikuwa akija yule faru. Msikilizaji, wazo la kuomba Aileen likamjia katika fikra zake, ila kabla hajaomba wazo fulani likamvaa. Njia sahihi ni hii ya kushoto. Mungu ndo kanifungulia na kunionyesha mwanga. Mbona hizi nyingine kaonesha giza, kanionyesha lami, mbona hizi nyingine pia kaonesha barabara mabaya, hasa hasa ile tena ina miba na tena kanionyesha na majumba. Wacha nipite hii. Aileen akalitii wazo lile na kuanza kuelekea upande ule wa kushoto pasi na kuelewa ile ni njia ya kuzimu, njia ambayo kiumbe kikienda na ni vigumu kurudi. Malaika Talfiti yule akazidi kumuita Aileen, ila Aileen akageuka nyuma kumwangalia, akazidi kumfuata yule alikuwa katika njia nzuri. Alipoikanyaga lami tu, ghafla akatoweka pale pale, na sura zile tatu, ya kushoto mbele na ya nyuma, zikaachia vicheko vikali zikimcheka Talfat aliyeonekana wazi kuchanganyikiwa. Sura zile tatu zikaungana na kubadilika na umbo la Waluvaa likatokea. Shetani mkuu, msikilizaji. Huwezi shindana na mimi, dunia nitaitawala. Aileen sasa yupo katika kiganja changu, yupo katika himaya yangu, yupo katika ufalme wangu. Kama una uwezo ingia. Waruvaa akaongea kwa kujiamini.
Tarfat wala hakuhangaika kumjibu, akatoweka. Alihitaji kuipumzisha akili ili ajue atatumia njia gani kumwokoa binti yule. Ikiwa Tarfat ataingia katika himaya ya kuzimu, basi hawezi kutumia nguvu zake, na nguvu nyingi zinakuwa upande wa Waruvaa. Ndicho kilichokuwa kikimuumiza yule malaika mtakatifu. Ila kazi aliyopewa ni kumwokoa yule binti, na sasa ilianza kuwa ngumu kwa upande wake. Kwa kuwa upande wa Waruvaa baada ya Tarfat kutoweka, ghafla faru yule aliwasili. Akashtuka baada ya kumkuta mume wake, kwani mara ya mwisho alimuacha nyumbani akiwa na hasira tele, naye hakumwaga kuja katika lile pori kumsaka yule binti wa kilokole alomsumbua kwa muda mrefu. Kumkuta Waruvaa katika furaha ilimjengea taswira ya mafanikio kwao. Uso wake ukasomeka alama ya ulizo. Waruvaa akamuonesha ishara ya mafanikio. Wote wakatoweka kurudi kuzimu, kila mmoja akiwa na furaha kwa upande wake. Asubuhi Zuberi aliamka, macho yake akatua kwa Irene. Alishtuka kumuona mpaka muda ule hajaamka. Akamwamsha taratibu, ila Irene alionekana wazi kutoshtuka. Akapeleka sikio lake katika kifua chake kusikiliza mapigo ya moyo. Akashtuka. Kengele ya hatari ikalia katika kichwa chake. Akajaribu kumwamsha tena, bado Irene hakuitika. Bila kujizuia, Zuberi akaangua kilio. Hakuamini kile akifikiricho. Kilio chake kikapenya na kuwafikia mabinti wale alioishi nao. Wakaja haraka ndani ya chumba kile. Kila mtu alisikitika kwa habari ile. Habari zikazagaa kama upepo mpaka kanisani ambapo Irene alikuwa akifanya ibada. Baadhi ya watumishi na waumini wenzake wakaja katika ile nyumba, huzuni ikatanda kwa kushika yale mabonge moja baada ya. Msikilizaji wetu wa Simulizi Club kutokea popote ulipo duniani, iwe ni bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, nikukaribishe sana katika sehemu ya 15 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Msikilizaji, jina langu naitwa Sumai Salum. Asante kwa kwamba bado unaendelea kutufuatilia. Ni simulizi yake Zuberi Maruma, msikilizaji, mtunzi huyu kutokea nchini Tanzania. Lakini kama huja subscribe channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo ili uone kuwa wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekusogezea hapo ulipo. Sehemu ya 14 siku ya jana tuliishia hapa. Kumbe alikuwa amelala baada ya kukimbia katika lile pori kwa muda mrefu. Baada ya kufumbua macho yake akapokelewa na mwanga wa jua ambao lilikuwa ni kama la saa 4. Akapiga mwayo mmoja mkubwa na kujinyanyua. Ilikuwa ni lazima aendelee na safari kutoka katika lile pori. Katu hakujua kuwa ile aloitambua kama ni ndoto haikuwa ndoto, na laiti kama yule simba angemkamata pale alipomlukia na kumlalua, huo ndio ungekuwa mwisho wake. Ila Mungu, msikilizaji, alikuwa upande wake. Yule malaika ndiye aliyemuua yule simba baada ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Kitendo hicho ndicho kilichomuudhi Waluvaa na kumpandisha hasira maradufu zaidi ya awali. Irene alizidi kukimbia na ghafla mbele yake akakutana na njia panda. Akasimama pale na kuwaza kwa sekunde kadhaa, ni njia ipi sasa ya kupita katika zile njia tatu? Na leo sehemu ya 15 tunaendelea hapa. Akatazama na mbele kwake akaiona njia ile haina tofauti na ya nyuma aliyoipitia, kwani nayo ilikuwa na pori kama ya kulia kwake, ila yenyewe haikuwa na miiba. Akanyanyua mguu wake lengo apite njia ya kushoto kwake, kwani aliamini angepata msaada mapema na ndo njia sahihi. Ila kabla hajaushusha mguu akasikia akiitwa kwa ukali nyuma yake, Irene! Irene! Usipite huko! Akageuza shingo kutizama alomuita, akakutana na kijana mrefu wa Kiarabu alokuwa na sura nzuri ambayo hakupata kuiona kabla. Kijana yule aliokuwa akavaa nguo nyeupe ilo wakawaka na mkononi alikuwa akashika tasbih na kitabu kidogo. Irene akabaki kaduaa akimshangaa mtu yule. Kabla hajachukua maamuzi, akashtukia akiitwa kwa pamoja, yaani mbele yake, kushoto kwake na nyuma kwake alipotokea. Irene! Irene, muongo huyo! Muongo huyo anataka kukuangamiza. Pita njia hii, ndio njia sahihi yenye msaada kwako. Irene akageuka akakumbana na mtu yule yule, sura zilifanana. Walikuwa ni kama mapacha wanne na wote walishika vitabu vile.
Sasa kelele zikatawala na kumsumbua masikio yake. Pita huku, pita huku, pita huku, pita huku, ili mradi tu kero. Sasa alikosa maamuzi na katu hakutambua nyuma yake alikuwa akija faru mwenye hasira juu yake. Si mwingine ni Mary mwenye lengo la kumwangamiza pale pale akiwa angemkuta yuko njia panda. Msikilizaji, sasa kelele zikatawala na kumsumbua masikio yake. Pita huku, pita huku, pita huku. Aileen alikosa maamuzi na katu hakutambua nyuma yake alikuwa akija yule faru. Msikilizaji, wazo la kuomba Aileen likamjia katika fikra zake, ila kabla hajaomba wazo fulani likamvaa. Njia sahihi ni hii ya kushoto. Mungu ndo kanifungulia na kunionyesha mwanga. Mbona hizi nyingine kaonesha giza, kanionyesha lami, mbona hizi nyingine pia kaonesha barabara mabaya, hasa hasa ile tena ina miba na tena kanionyesha na majumba, wacha nipite hii. Aileen akalitii wazo lile na kuanza kuelekea upande ule wa kushoto pasi na kuelewa ile ni njia ya kuzimu, njia ambayo kiumbe kikienda na ni vigumu kurudi. Malaika Talfit yule akazidi kumuita Aileen, ila Aileen akageuka nyuma kumwangalia, akazidi kumfuata yule alokuwa katika njia nzuri. Alipoikanyaga lami tu, ghafla akatoweka pale pale, na sura zile tatu ya kushoto mbele na ya nyuma zikaachia vicheko vikali zikimcheka Talfat aliyeonekana wazi kuchanganyikiwa. Sura zile tatu zikaungana na kubadilika na umbo la Waruvaa likatokea. Shetani mkuu, msikilizaji. Huwezi shindana na mimi, dunia nitaitawala. Aileen sasa yupo katika kiganja changu, yupo katika himaya yangu, yupo katika ufalme wangu. Kama una uwezo ingia. Waruvaa akaongea kwa kujiamini. Talfat wala hakuhangaika kumjibu, akatoweka. Alihitaji kuipumzisha akili ili ajue atatumia njia gani kumwokoa binti yule. Ikiwa Talfat ataingia katika himaya ya kuzimu, basi hawezi kutumia nguvu zake, na nguvu nyingi zinakuwa upande wa Waruvaa. Ndicho kilichokuwa kikimuumiza yule malaika mtakatifu. Ila kazi aliyopewa ni kumwokoa yule binti, na sasa ilianza kuwa ngumu kwa upande wake. Kwa kuwa upande wa Waruvaa baada ya Talfat kutoweka, ghafla faru yule aliwasili. Akashtuka baada ya kumkuta mume wake, kwani mara ya mwisho alimwacha nyumbani akiwa na hasira tele, naye hakumwaga kuja katika lile pori kumsaka yule binti wa kilokole alomsumbua kwa muda mrefu. Kumkuta Waruvaa katika furaha ilimjengea taswira ya mafanikio kwao. Uso wake ukasomeka alama ya ulizo. Waruvaa akamuonesha ishara ya mafanikio. Wote wakatoweka kurudi kuzimu, kila mmoja akiwa na furaha kwa upande wake. Asubuhi Zuberi aliamka, macho yake akatua kwa Aileen. Alishtuka kumuona mpaka muda ule hajaamka. Akamwamsha taratibu, ila Aileen alionekana wazi kutoshtuka. Akapeleka sikio lake katika kifua chake kusikiliza mapigo ya moyo. Akashtuka. Kengele ya hatari ikalia katika kichwa chake. Akajaribu kumwamsha tena, bado Aileen hakuitika. Bila kujizuia, Zuberi akaangua kilio. Hakuamini kile akifikiricho. Kilio chake kikapenya na kuwafikia mabinti wale alioishi nao. Wakaja haraka ndani ya chumba kile. Kila mtu alisikitika kwa habari ile. Habari zikazagaa kama upepo mpaka kanisani ambapo Aileen alikuwa akifanya ibada. Baadhi ya watumishi na waumini wenzake wakaja katika ile nyumba, huzuni ikatawala kwa kushika yale mabonge moja baada ya. Msikilizaji wetu wa Simulizi Club kutokea popote ulipo duniani, iwe ni bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, nikukaribishe sana katika sehemu ya 15 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Msikilizaji, jina langu naitwa Sumai Salum. Asante kwa kwamba bado unaendelea kutufuatilia. Ni simulizi yake Zuberi Maruma, msikilizaji, mtunzi huyu kutokea nchini Tanzania. Lakini kama huja subscribe channel yetu, ni vizuri ukafanya hivyo ili uone kuwa wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tumekusogezea hapo ulipo. Sehemu ya 14 siku ya jana tuliishia hapa. Kumbe alikuwa amelala baada ya kukimbia katika lile pori kwa muda mrefu. Baada ya kufumbua macho yake akapokelewa na mwanga wa jua ambao lilikuwa ni kama la saa 4. Akapiga mwayo mmoja mkubwa na kujinyanyua. Ilikuwa ni lazima aendelee na safari kutoka katika lile pori. Katu hakujua kuwa ile aloitambua kama ni ndoto Haikuwa ndoto, na laiti kama yule simba angemkamata pale alipomlukia na kumlalua, huo ndio ungekuwa mwisho wake. Ila Mungu, msikilizaji, alikuwa upande wake. Yule malaika ndiye aliyemuua yule simba baada ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Kitendo hicho ndicho kilichomuudhi Waluvaa na kumpandisha hasira maradufu zaidi ya awali. Irene alizidi kukimbia na ghafla mbele yake akakutana na njia panda. Akasimama pale na kuwaza kwa sekunde kadhaa, ni njia ipi sasa ya kupita katika zile njia tatu? Na leo sehemu ya 15 tunaendelea hapa. Akatazama na mbele kwake akaiona njia ile haina tofauti na ya nyuma aliyoipitia, kwani nayo ilikuwa na poli kama ya kulia kwake, ila yenyewe haikuwa na miiba. Akanyanyua mguu wake lengo apite njia ya kushoto kwake, kwani aliamini angepata msaada mapema na ndo njia sahihi. Ila kabla hajaushusha mguu akasikia akiitwa kwa ukali nyuma yake, Irene! Irene! Usipite huko! Akageuza shingo kutizama alomuita, akakutana na kijana mrefu wa Kiarabu alokuwa na sura nzuri ambayo hakupata kuiona kabla. Kijana yule aliokuwa akavaa nguo nyeupe ilo wakawaka na mkononi alikuwa akashika tasbih na kitabu kidogo.